Polisi katika kaunti ya Nakuru wanamtafuta jamaa mmoja anayeshukiwa kumuua msichana wa miaka 19. Mwili wa Phyllis Jepleting Jeruto, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Karatina, ulipatikana nyumbani mwa mshukiwa ambaye anadaiwa kuwa mpenzie baada ya majirani kupiga ripoti kuhusu uvundo uliokuwa unatoka kwenye nyumba ya mshukiwa. Ripoti ya upasuaji inaonyesha kuwa Phyllis alifariki baada ya kukosa hewa kutokana na kile kinaaminika kuwa kunyongwa. Polisi wanamsaka mshukiwa aliyetoroka baada ya kudaiwa kutekeleza uovu huo. Tukio hili linajiri siku chache tu baada ya mwili wa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta kupatikana katika chumba cha mpenziwe katika eneo la Kahawa Sukari hapa Nairobi.
Seen alive was on 28 December last year. From preliminary investigations, we have established that the house where the deceased was found belongs to her boyfriend, whom is still at large and his phones are off. However, we are on with investigations with the objective of apprehending the main suspect to face justice in court. Postmortem was conducted, and the doctor formed the opinion that the cause of death was asphyxia due to neck compression in keeping to manual strangulation.